Na mimi ninasema asante, asante mtazamaji wangu. Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa mioyo zetu na kusaidia miili zetu mahali ambapo tunaumia. Yesu alijua kama angekuja miili zetu tungekuwa tuko hai, lakini zimeoza. Nikiangalia nyuma sana, ninaweza reflect nyuma nikapata wakati ulikuwepo ambapo watu hawakuwa wana mikono, wana vidole. Watu hawakuanga na mikono na wako na yani mikono zingine zinakatikia huku, lakini wanaishi. Wengine hawana miguu lakini wanaishi. Wengine hawana vidole lakini wanaishi. Ilikuwa inaitwa ukoma. Ulikuwa unasikia kuna watu wa ukoma kule Kaimosi. Hawa watu walikuwa wanaishi mahali pamoja, ikawa ni kama kambi ya ukoma. Wale watu wanaojua Kaimosi, nasema ukweli, walipoteanga mmoja mmoja mpaka saizi hawapo, lakini walikuwa wanaishi pale Kaimosi. Walikuwa hawana mikono lakini wanaishi pamoja. Sielewi vile ambavyo walikuwa wanaishi pamoja, vile walikuwa wanasaidiana chakula, kulima. So naelewa labda ni serikali ilikuwa inawapelekea chakula. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, jambo lililo kubwa katika mioyo zetu ni kuamini ya kwamba hawa watu walikuwa wanaishi aje ili wapate chakula, walikuwa wanaishi aje. Kwa hivyo kuna wengine ambapo walikuwa na upere. Unaweza enda mahali ukute watu wamejikuna wana upere miili zao zote. Unaweza enda mahali pengine ukute watu wako tofauti. Kwa hivyo ninasema vile watu wanaishi kwa kijiji, hivyo ndivyo watu wanaishi. Mioyo za watu walio level moja ukaa pamoja. Matajiri wanakaa Runda, matajiri wanakaa Karen, matajiri wanakaa Lavington, lakini matajiri wanakaa Westlands, High Ridge, lakini matajiri kwa kadri ya kipimo cha wenye wanakaribia kukaa na umaskini wanakaa kwa vijiji. Yaani wako katikati ya utajiri na umaskini, wanakaa kwa vijiji. Kati ya vijiji utakuta wanaongelesha matajiri, matajiri wanawatuma hao, wanakuja kwa vijiji kutafuta watu ambao wanaweza enda kuwafanyia kazi. Mungu ndiye alipanga hivyo. Yaani mtu tajiri akiwa hapa, tajiri anayemfuata ambaye anaweza kuwa maskini na we tajiri anakuwa hapa, alafu maskini anakuwa huku nyuma. Tajiri tycoon hawezi ongea na maskini, ataongea na mtu aliye kama tajiri kama we yeye, lakini anaweza kuwa si tajiri sana. Na ndio unaona unaweza enda mahali unapata kama foreman, unapata mtu ambaye wakati mwingine yeye ndiye anasimamia kazi kama engineer. Engineer anaongea na maskini na engineer anaongea na mataikuni, lakini tycoon haongei direct na maskini, anaongea na walio katikati kama engineer. Kwa hivyo engineer hawafanyangi kazi, wanachukua hawa wanawa connect kwa matajiri, wana connect kwa matajiri. Kwa sababu gani? Hakuna vile utaenda, hakuna vile utajiconnect kwa tycoon usipopitia kwa mtu aliye karibu na yeye katika utajiri, ambapo kidogo wanaweza rhyme pamoja. Na wakati ambapo huyu tycoon, huyu engineer aliye katikati yako, in between tycoon na yule ambaye ni mfanyakazi, huyu boss ambaye ni engineer, ambaye ni tycoon hagombanisha, hawezi gombanisha wale wafanyakazi. Yeye anagombanisha engineer. Engineer ananyamaza akimuita yes sir. Engineer akimaliza ananyenyekea, hata anaweza chapwa kofi na nyamaze. Akitoka kule anakuja sasa, kwa sababu ni bosi wa maskini, anaanza kuongelesha maskini. Katika habari yangu ya kiroho, Yesu anaweza kuwa amechapwa sana, amepigwa zaidi na Mungu kwa sababu yako. Yesu anagombanishwa zaidi kwa sababu yako, lakini kwa sababu Mungu hataki kuongea na wewe direct, Anaongea na Yesu kwa sababu Yesu ndiye ametuunganisha. Yesu anaongea na Baba, alafu anaongea na sisi tulio maskini wa roho. Kwa hivyo Yesu anagombanishwa sana, lakini anasema tu, Baba wasamehe, watarekebisha. Baba wasamehe, watarekebisha. Baba wasamehe, watarekebisha. Hata kama Yesu hajaona ukiwa na interest na yeye, lakini anaambia tu Mungu, Baba msamehe, niliongea na yeye atarekebisha. Alafu Yesu anakuja anatuma malaika, wanaambia pasta, pasta, kimbia kwa kijiji fulani uende uhubiri sana, garamika ili yule apate kuokoka, maana nimeahidi baba yangu ataokoka. Unaona vile inafanyika? So Yesu anagombanishwa na baba wake, na Yesu anatufeva. Yesu anasema ametufunika, anaambia Baba, hata nimejua anaenda kubadilika jioni. Alafu Yesu anaingia ndani mwa mtumishi wake na malaika anawaambia, kimbieni mbio mwende muokoe yule. So ndio unaona watumishi wa Bwana wana maroli wamejituma, wana matraka, wanatangaza Yesu anakuita, ujue ni wewe. Yaani wamegharamika, wanasema Yesu anakutafuta, wanasema Yesu anakuita. Na imagine bado unasikia ni umekataa, na kumbe ni wewe ndiwe Yesu amehurumia mpaka akaambia baba yake utaokoka. Kwa hivyo watu wamegharamika kukujia, watu wamejinyima, praise and worship wamejinyima, watu wameashas wamejinyima, wamelipa uwanja, wamelipa kaunti, wamechukua barua ya neema ili wakuje kukufikia, lakini bado umekataa. Mpaka Yesu anaambia Baba, mahali imefika, naona amekataa. Na ni vibaya Yesu akisarenda wewe kwa Mungu. Kumbuka Mungu alimwambiaje Musa, ukiniona hutaishi. Unajua Yesu akisarenda wewe kwa Mungu uko hatarini. Usitamani Yesu akuachilie mikononi mwa Mungu. Atamani Yesu akae pamoja nawe kwa sababu umependa kumzoea. Mungu hawezi mzoea. Vile tunavyozoea Yesu, hatuwezi mzoea hivyo Mungu. Mungu aliniambia na biashari na kutuma Kawangware, alinituma tauni Muthurwa, nikaachia pasta. Akaniambia na kutuma Kawangware. Akaniweka Kawangware mahali pazuri kule Kongo. Mungu akanitoa Kongo, akasema hapa sitaki ukae, utateremuka huko chini, uende kule ukae huko kwa msitu huko chini. Nikaambia Bwana, nimesikia mwito wako, mahali popote utanituma nitaenda, hata iwe msituni nitaenda. Unajua, acha nikwambie, Mungu akikutuma mahali usiogope kwenda, kwa sababu unaangalia wapi pazuri, wapi pabaya. Wewe enda, kwa sababu huko ndio kwako. Kuna wakati mama mmoja Mkikuyu alikuwa anaitwa Wamboi, anatoka Murang'a. Namkumbuka Wamboi alikuwa amedharauliwa kwa sababu alikuwa kama mtu aliye na miguu zake si mizuri. Wamboi alikuwa anapenda kufunga kitambaa cha white kwa kichwa. Wamboi alikuwa mama mzee kuniliko wakati ule. Lakini Wamboi alikuwa ananiita mtumishi. Hakujawahi niita jina lingine, mtumishi. Wamboi nikiwa Kabiria alikuwa anakuja kupanguza kanisa na kupanga benches. Afadhali wakati watoto wa Mungu mnakaa kwa viti za plastic, zilikuwa ni benches. Watu wakiomba zinaanguka kwa makucha, zinakugonga, unashindwa uambie nani. Wakati mwingine akaja akafagia kanisa, akaniambia, mtumishi, nimeona tu nikuja nifagie kanisa niende kutafuta kazi ya kufua, kwa sababu landlord amekuja amenisumbua na sijakula jana, na mimi mwenyewe sina chochote. Yaani hata nikaangalia nikaambia Mungu sawa. Wamboi akaja Akafagia kanisa, akaenda. Wiki ya pili akaja akafagia, akaenda. Wiki ya tatu akaja akafagia tu vile anafagia, akaenda. Wamboi akatolewa vitu nje ya nyumba, akatupiwa pale nje. Wamboi wakati alitupiwa pale nje, Wamboi alikuja kanisani na wamama wengine kwa plot wakamchekeli sana Wamboi, wakamwambia kule kanisa unaenda wezi saidiwa. Unajua wanamwambia, na mimi mwenyewe hiyo kanisa tumerent kanisa, hata pesa ya kulipa haitoshi, hata unashindwa usaidieje Wamboi? Mimi mwenyewe hainisaidii, namtegemea Mungu. Na Wamboi naye hakukataa, alikuja akanieleza vile watu wamemwambia kule nje, wakamchekelea sana Wamboi. Niliambia Wamboi, enda utafute mkokoteni, ubebe vitu zako ulete kwa hii kanisa pale Kabiria. Akaenda akabeba vitu akaleta kwa kanisa. Sikuambia Wamboi, maana nikiomba sioni vile nitamsaidia. Wamboi hakukataa kufagia kanisa, alifanya tu venye ufanya. Akaniambia kesho nataka kwenda Farasi Road, Karen. Anaenda kutafuta kazi. Wamboi akaenda Karen, akaenda sijui vile alipata kazi, maana simu hazikuwa. Akaenda akapata kazi ya siku moja, just a day. Wakamwambia ingia afanye kazi tu siku moja, watamlipa shilingi 100, 150. Akakubali. Wamboi akaja jioni, kwa sababu nilikuanga kanisani jioni, akasema nimepata kazi ya siku mbili. Sasa walimuongeza siku ingine, wakasema una bidii sana, utarudi kesho, lakini ni siku mbili tu sasa. Wamboi akapewa shilingi 150. The same Wamboi, kumbe ananihurumia mimi, akanipa shilingi 50. Akasema hii mtumishi, hii mimi nimekupa, lakini hii, na anacheka tu, ana furaha. Akasema hii wacha niweke, Mungu anisaidie nitumie nauli, alafu ingine nitaona vile nitafanya. Wamboi akarudi kazi kesho. Kesho yake akaenda. Wamboi kwenda siku inayofuata, na unisikilize vizuri. Wamboi alikuja na shilingi zimefungwa kwa paper bag ya blue, shilingi 600,000. Na nikauliza Wamboi, umetoa wapi pesa? Akasema mimi sijaiba. Mimi tuna hizi dustbin. Akasema yeye maana walikuwa anaweka nje, ajui ni plot gani yenye mtu alikuja akatupa. Sasa yeye alipotoka kwa nyumba akapeleka takataka kawaida. Alipopeleka akaona zinaanguka, akainua karatasi iliyokuwa katikati ndio ziingie, kuinua ikainuka juu. Wamboi kuangalia ndani, yani akashika akashindwa ni chuma ama ni nini, akakuta ni pesa. Wamboi alirudi baada ya jioni, alirudi mpaka kanisani. Wamboi alinisaidia kidogo. Wamboi akaenda akanunua ploti Murang'a. Wamboi akajijenga. Wamboi akawa anakuja kanisa, so sijui mahali yuko sahi. Yaani Wamboi, Mungu ni wa ajabu sana. Sasa hiyo pesa hakuiba kwa mtu because alizipata ndani mwa dustbin, na walikuwa wanawekanga nje ya gate plot kama nne zinamwaga mahali pamoja, wanachukulia hapo. Sasa ni za nani? Ya ajui. So ni kama kuna wakati ya watu wa hiyo plot, mmoja wao aliiba akaficha, ataenda nazo.
Na Mungu akasema hutaenda nazo, na Wamboi ndiye ataenda nazo. Na alifanya tu kwa kazi siku mbili. Timing ya Mungu ni ajabu. Wamboi aliridhika na 150 na akaja kunigawia hata kama amefungiwa nyumba. Wamboi alipenda tu na akaendelea kufagia. Ndio Mungu aliona uaminifu wa Wamboi na akasema, Wamboi, nitakujibu kwa siri, nitakulisha kama Elisha alivyolishwa na kunguru wakati mto ulikuwa umekauka. Angekuwa wewe ungenipa 150, ungenipa 50 bob. Angekuwa wewe ungenipa shilingi 50. Wakati mwingine Mungu anapimanga mpaka ndani ya moyo wa mtu. Kama una shilingi 10 na unakula hizo 10 na mtumishi wa Bwana, Mungu anasema kama ni mazito makubwa, si utakula naye tu. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anabariki mtu. Mungu anaangalia anasema, kama hii kidogo anagawa na mtumishi wangu, huyu nikimpa vikubwa si atagawa? Kama huwezi rizika vidogo na kumtolea mtumishi wa Mungu, vikubwa ndivyo utakavyotoa. Ukiridhika na vidogo na kugawana na Mungu, tarajia muujiza wako. Ukiridhika na vidogo na kugawana na mtumishi wa Bwana, tarajia muujiza wako. Wamama waliosikia ile ushuhuda Kabiria walijitolea kuja kufagia kanisa, wakitaraji watakuwa kama Wamboi. Nilipokuwa natoa ule ushuhuda wa Wamboi, wamama walijitokeza, wamama wengi karibu 6, wakaanza kufagia kanisa, wakidhani Mungu aliyejibu Wamboi atawajibu, maana wamekopi kutoka kwa Wamboi, na Wamboi hakukopi kutoka kwa mtu. Nataka kuone tofauti. Walikopi kutoka kwa Wamboi na Wamboi hakukopi kwa mtu. Hiyo ni imani mbili tofauti kubwa sana. Wamboi hajasukumwa, lakini hao wamesukumwa kwa sababu ya muujiza. Sasa walikuwa mama 6. Wamama watano wakaenda wakafanya mwezi mmoja, wakaona ndio kunaenda kugumu, wakatoroka. Nikajua hao walikuwa watu wenye wanataka kupima imani, lakini wameshindwa. Tukabaki na mama mmoja ambaye alikuwa pia anafagia nyumba ya Bwana. Akafagia, akafagia, akaanza habit. Anaweza kuja leo, anaweza kosa Sunday, akuje eko Wednesday, anaweza kosa Wednesday, akuje eko siku ingine. So akaenda hivyo, akaenda hivyo, akawa anakuja mara akuji. Ukumbuke hakukuwa na simu. Siku ambayo nangoja Wednesday, maana huyo mama walikuwa wengi, siku anajua anakaa wapi. Mama mmoja akaja kutoka Kimbo ya kona. Akaja akaniambia, alikuwa anafanya kazi Kimbo. Akaja akaniambia, Nabii, unaweza nitafutia mama mwaminifu nimpeleke kazi Riverside. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu. Kuna mama huwa anafagia hapa namjua. Amefagia for long. Na akasema nitakujia hapa kesho tuende na yeye. Nilikaa kanisani siku ndio ifike kesho, maana alikuwa anakujako prayers, hakukuja.
Hakukuja prayers. Nikasubiri Wednesday atakuja vile anakuja, tulingoja mpaka saa 4, saa 4, saa 4 mchana. Huyu mama akasema kwa sababu hapatikani nitafanyaje na nitapelekaje report? Maana niliwaambia nitamsubiri asubuhi, nitakuja naye hata kama nitachelewa, maana hakuna simu. Mama mmoja alipoingia kwa kanisa, mwenye hata sijui, mgeni tu, alikuja akaona kanisa lina makaratasi ni chafu, akaokota makaratasi akapanguza benches, akakaa kule nyuma akajifunika leso. Nikangoja huyo mama wa kufagia kila wakati hakuji. Huyo akaniambia nifanyeje? Nikaita yule mama, mama hebu kuja. Akaja kwa madhabahu, nikamuuliza una kazi? Akasema sina kazi. Nikamuuliza mama, unaweza pelekwa hii kazi? Alipiga magoti. Na huyo mama hajawahi kuja church, ni mara tu ya kwanza. Alisikia tu akuja maombi aombewa, anatafuta kazi. Huyu mama akapiga magoti, akainua mikono juu, akamshukuru Bwana. Nikaambia yule mama, chukua huyu mama umpeleke, kwa sababu hiyo bahati ya huyu hatujui imetokea wapi. Mama akampeleka. Mama kumpeleka akapata mzungu mzuri sana. Mzungu akamsomeshea watoto, mzungu akamsaidia mama. Na huyo mama akaongelesha wale wazungu walikuwa wa Sweden. Mama mzungu akamwambia, niko na kanisa langu lenye naendanga kule Kabiria, ningependa nikupeleke huko. Akaleta huyo mama kwa kanisa la Eden. Mama Msweden. Nikaomba na mama Msweden. Mama huyo akaniambia mzee wake ako Sweden anakuja, lakini ni mgonjwa. Wakati mzee wake alikuja, nilienda kuwaombea sehemu ya Ndonyo, kwa nyumba zingine walikuwa naishi huko Ndonyo, lakini kazi iko Westlands. Huyu mama hao ndio wakati bwana yake alipona, tulipoomba, hao ndio walitaka niende Sweden kufanya huduma Sweden, wakasema niende kukaa na bwana yake Sweden. Ni mimi ndio nilikataa tu. Ni mimi ndio nilikataa. Sasa nikuulize mtazamaji, huyu mama alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini akaanza kuchoka. Ona ile muda amefanya, wakati tu Mungu amekuja anamsubiri mahali ambapo anakuanga, kumbe ako kwingine, ameenda kwingine. Alipokuja Jumapili nikamwambia mama, nimekutafuta Wednesday na mama alikuja hapa akupeleke, nikasema akupeleke kazi. Ujinga anarudi ananiambia haikuwa bahati yangu, ushetani muache, ati haikuwa bahati yangu, yangu itakuja. Alingoja yake hakupata. Usiwe tu na udhaifu wa kusema sio bahati yangu. Huyu mtu amekuja, mali inafaa ukue, we hujakuwa. Si alikuwa anakujia wewe? Yaani huyu mtu amekuja kwa sababu yako. Mungu amemtuma, enda katika huduma fulani utapata mtumishi wangu akiningoja. Alafu mtu wa Mungu amekuja, amekukosa, akachukua mwingine. Unaanza kusema kwa ujinga wa kiroho, haikuwa bahati yangu. Yako iko wapi? Yako unaipatanga wapi? Ati haikuwa, msijifiche, haikuwa bahati yangu. Sema ni ujinga wangu. Kupoteza tumaini. Sababu usitumie lugha haikuwa bahati yako. Mungu aliyekuja ni mjinga. Wewe umepromise Mungu atakupata madhabahuni. Ndeni akija anakupata kwa vilabu. Wewe unasema haikuwa bahati yake. Mungu anachukua kile. Sasa anasema nitawanyang'anya vitu wanaotumia vibaya na nitawapea walio tayari kutumika. Hii ilikuwa baraka ya huyu mama. Lakini kwa sababu mama alikuwa ameanza kuzoea madhabahu, usijaribu kuzoea madhabahu. Usijaribu kupuuza kazi uliyoanza kwa altar.
Watu wengine wanakuja wanabarikiwa. Mfano, wewe ni dadi, umebarikiwa, ukapata mme, ukaenda nyumbani, mkalima shamba eka 10, ukalima. Wewe ndio ulikuwa na bidii ya kulima, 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 kulima. Mlipoendelea, mtu akaja, mtu mmoja mmoja akaja akakwambia, unaona hii picha, bwana yako huyu mtoto ana miaka 13 na wewe umeoleka kwa ndoa una miaka 4. Mtu anakuja anakwambia, unaona huyu mtoto, nimepiga hii picha, ni mtoto wa bwana yako. Alafu naanza kutoa nguo, wewe ni mjinga. Huyu ni miaka 13, wewe ni miaka 4, unatoa nguo ya nini? Kumbe bwana yangu ana mtoto nje, nakwambia wewe ni mjinga. Alafu naanza kusema kama ni hivyo, naenda kwetu. Umelima heka 1 ama heka 10 ama 1, alafu mahindi iko hapa, then unasema juu ya mtoto mwenye hujui, unasema unaenda kwenu. Nani anafaidika? Huyu mwenye anakuja hata lima, hata sumbuka, bote atakula. Hiyo ndio inaitwa ujinga wa kiroho. Akiwa ni mimi we dada, nitaambia mwenye ameniletea picha, hata namjua, jana alikuwa kwangu. Usianze kuuliza maswali, huyu mtoto ametoka wapi, huyu mtoto ni wa wapi? Mwambie hata namjua, jana alishinda kwangu nikamsindikisha. Utakuwa umefunga midomo za watu wabaya ambao wanasambazia wewe mambo ya kujenga, ya kuwa moyo wako. Ishi na neno ninajua. Kana neno ninajua, litakusaidia sana. Usingoje mtu akwambia mambo mengi kuhusu maisha yako, mwenzako na vile ulivyo. Mwambie ninajua. Unajua boma lenye umeoleka lina uchawi, waambie hata walinipea jana nikalamba kidogo, ingawa ilikuwa kali, lakini ninajua. Unajua kwa boma lenye umeoleka kuna nyoka, yani watu wanakuambia kuna nyoka, waambie hata nimeendea omena jana nikapea hiyo nyoka, ingawa ni kubwa. Unajua boma lenye umeoleka wanarukanga nje, mwambie hata wewe ndio ulikanyaga meko jana ndiye asishikwe. Usitake kujua zaidi, mwambie hata wewe ndio ulikanyaga meko jana. Usiogope, ulikanyaga meko jana ndio mtu wako asishikwe. Wakikwambia unajua mzee wako ni mwizi, anaiba vitu, waambie wacha kuiba. Hata mimi ndiye tulienda naye jana akaniambia nimwangalilie asishikwe. Mnaogopa watu? Usiogope watu wanaokuja kuletea maneno ya mazito. Waambie unajua. Waambie unajua. Oh, ninajua. Unajua hii, ninajua. Unajua hili, ninajua. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mama Wambui alibarikiwa. Hakuangalia kanisa vile liko chafu, aliangalia ni chafu, akasema nitatengeneza. Kuna watu huingia kanisani na kuanza kudharau kanisa because hawajui hilo kanisa Mungu amefanya hivyo kuwapima imani. Unataka uende mahali washakutengenezea, we mwenyewe huwezi tengeneza. Mungu ashakupima imani. Ukienda kanisa lilijengwa lina tiles, mwenye aliweka tiles amebarikiwa, wewe naye kanyaga unadaiwa. Ukienda kanisa lililojengwa nzuri, unakaa vizuri, unasema hii kanisa iko smart, mkono wako uko hapo.
Kama huko hapo unadaiwa, enda utafute kanisa ambalo halijajengwa ujenge, ili na wewe Mungu ajivunie wewe. Usijivunie vitu vya watu waliofanya, nawe fanyia Mungu ajivunie wewe, maana anakudai. Kuna watu wanadaiwa na hawajawahi jua. Mna deni kubwa sana na Mungu. Avumiliaye ndani mwa Yesu, Yesu hatawahi mwaibisha, ingawa mpaka ushinde vipimo vya imani. Wamboi angesema huyu ni Mluya, huyu kijana anafanya nini naye? Wamboi angeenda, Wamboi angebarikiwa. Maana labda kwa kanisa yenye alikuwa anapata watu wamemtangulia. Unajua kuna mtu alikaa kanisani miaka 38, 38 good years. Akikaa kanisani amebeba godoro, amebeba sufuria, amebeba kila kitu, anakaa kanisani miaka 38, lakini ana ugonjwa ambapo anafaa hawezi amka, avingirishwe tu ndani mwa maji. So alikaa pale, maana hungevingirishwa kama maji haijatibuliwa na malaika. Swali langu ni hili, malaika wangeweza kumhurumia wamvingirishe? Malaika kazi yao sio hiyo. Kazi yao ni kuja kutibua maji. Maji akishatibuliwa, mwenye anaingia kwa nguvu zake apone. So hivyo ndivyo Mungu aliacha roho duniani. Akasema, nabii utanena neno langu, atakayelisikia na kuingia amepona. Na mwingine anasema hata nikisikiliza hawezi nijua. Mungu anasubiri uingie ndani mwa maji. Mungu anasubiri maji atibuliwe uingie ndani. Nasikia watakatifu ambao wapo wakinisupport kama nani? Kama Caroline Muneria. Umenitumia hapa mafuta kidogo, nasema asante. Si kidogo, ni mingi. Nitafuatilia na Mungu atakubariki. Irene Vusha nasema asante. Kwa hivyo nasema hivi, kama Mungu amekusaidia ukapata angalau kila ambacho unaweza pata, unaweza nitumia na Mungu atakubariki ili tupate kusaidia mioyo za watu, mimi na wewe tuhubiri. Kwa hivyo nilikuwa nasema tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Mjue mimi ndio na control Kenya. Nasema mjue mimi ndio na control Kenya, kama hamjui. Mimi ndio na control taifa la Kenya, hata nchi mzima. Chenye kinakuja Mungu ananipa mbele ya miezi mitatu ama mwezi mmoja, na inaweza itafanyika. Mimi naitwa Nabii Asheri. Mimi ndio Nabii Asheri. Mimi ndio Nabii Asheri. Nyinyi ni watoto wa Nabii Asheri, maana lazima muwe watoto wa Elijah. Kwa sababu Mungu akiniangalia anawaona ninyi. Mimi ndio Mungu alituma kuokoa Kenya, lakini mimi si Mungu na mimi si Yesu. Mimi ndiye Nabii Asheri. Mimi ndiye Nabii Asheri. Na mtawahi nielewa, na mtawahi nijua, na mtawahi nifahamu, na mtawahi elewa. Wakati watu wanakimbizana na makanisa wakuwe na watu wengi, Asheri anakimbizana kukuambia chenye kinaenda kutendeka kwa taifa lako.